Wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo?
Are you all right?
Zote hizo ni salamu.
That's our greetings.
Sije ukasema umeachwa nyuma.
Lest you say been left behind.
Tuko pamoja.
We are quite together.
Mimi nashukuru Mungu sana
I thank God very much
nikiwa na ndugu zangu nyinyi.
while having you as my brethren.
Ndugu ni yule ambaye mnafuatana kwa mazuri, kwa mabaya, huyu ni ndugu yako.
Brothers, a brother is that one you follow one another for nice things and in evil things. This is your brother.
Asiye ndugu hufika wakati akakuacha.
Whoever is not a brother, there comes a time when he can leave you.
Lakini ninaamini jioni ya leo Mungu atazidi kutuweka pamoja roho zetu na mili yetu.
But I believe this evening, God will continue keeping us together in our souls as well as our bodies, so that God may give you whatever you ask from Him.
Kusudi lolote uombalo Mungu akakupe. Kwa hivyo wageni walioko
Therefore, all the strangers and new people here, we welcome you very much.
tunawakaribisha sana, wawe huru, hata ifanane hapa ni kama nyumbani mwako.
They should be free. It should look like you are in your house at this place, because there's no one who will keep on asking, what have you followed here?
Maana hakuna mtu atakuuliza uliza umefuata nini hapa. Kila mtu anajua amekuja hapa kwa ajili ya Yesu.
Each one knows that he's come here for the sake of Jesus.
Kwa hivyo muwe huru watu wa Mungu, ili Mungu akaweze kukupa haja za moyo wako.
Therefore, be very free, you people of God, for God to be able to give you the desire of your heart.
Mimi nilipozaliwa
When I was born,
sikujua nitakuja nifika wakati niokoke.
I didn't know that I would come to a time of salvation.
Nilipokuwa mkubwa nikaanza kufuata mambo ya dunia hii.
When I became big, I started following the affairs of this earth.
Lakini Mungu ashukuriwe,
But God should be thanked.
hakutaka nipotee.
He didn't want me to perish.
Kaona mtu mmoja anakuja kwa boma letu,
I saw one man coming into our homestead.
akaniletea habari hizi.
He brought this information to me.
Hasa nikamwambia, wewe endelea kuomba tu, nitaangalia.
And then I told him, just continue praying and I'll look around for it.
Yaani kule kuokoka nilikuwa sikutaki.
That means I didn't want to be saved.
Na yeye hakukata tamaa.
But he didn't give up.
Kimaliza siku tatu ndiye huyu.
He would come after every 3 days.
Nikakubali maneno yake, yale magonjwa niliyokuwa nayo nikapona.
I accepted his words, and whatever I was healed out of whatever diseases I had.
Hata leo ni mzima.
Today I'm quite all right.
Hata wewe nao utapata uzima.
You will also get that good life.
Kama mimi nilipata, hata wewe utapata.
If I got it, you will get it too.
Amua tu kule moyoni mwako, useme mimi jioni ya leo.
Just decide in your heart. And you say, this evening,
Unajua neno la Mungu ni kama mbegu.
you know the word of God is just like a seed.
Unalichukua,
You'll take it.
unaweza kuchukua maharage, unaweza kuchukua mahindi,
You can take beans, you can take maize, and plant them.
ukaenda ukapanda. Sasa utakuja uvune maharage au uvune mahindi.
Then you'll harvest lots of beans, or maybe you harvest lots of maize.
Chukueni neno la Mungu ndugu zangu.
You take the word of God, my dear brethren.
Unataka biashara, chukua neno la Mungu.
If you're in a business, take the word of God.
Chochote unachotaka, chukua neno la Mungu.
Whatever you need, take the word of God.
Hiyo ni silaha ya magonjwa, ni silaha ya matatizo yote.
That's a weapon for the diseases. It's a weapon for all the complications.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
There is nothing impossible to God.
Ndio sababu tumeletwa jioni ya leo.
That's why we've been brought here this evening.
Ningetaka tu nisikilize kidogo nikiwa na wewe hapa.
I'd like you to listen to me just a little bit while I'm with you right here.
Unaogopa nini duniani?
What are you afraid of on this earth?
Hilo ni swali,
That's a question.
lakini zuri tu.
But it's a good question.
Ni kitu gani duniani unakiogopa kuliko vitu vyote?
What do you fear on this earth more than all other things?
Mimi nilipokuwa nafanya dhambi nilikuwa najificha
When I was committing the sins, I was hiding myself
huko vichakani huko, sitaki watu wanione.
in the bushes. I didn't want people to see me.
Kumbe sijui cha kukiogopa hapa duniani.
And yet I didn't know what to fear on this earth.
Ndio nikajajua wa kuogopa ni Mungu.
And then I knew later that the only one you should fear is God.
Ukitaka kujua huogopi Mungu,
If you want to know that you don't fear God, you'll fear the wizards.
unaogopa wachawi. Tena unawatambua kabisa.
And you recognize them very well and very much.
Unasema yule unamuona macho yake yule.
You say, I see his eyes.
Yule akikwambia leo hutalala, hulali.
If he tells you you won't sleep today, though you will never sleep.
Mbona unaogopa mwanadamu?
Then why are you fearing the human being?
Basi tunafanya dhambi.
Then we are committing sin that way.
Mtu anayestahili kuogopewa peke yake duniani ni Mungu.
And the only person that you can fear Alone on this earth is just God.
Kuogopa Mungu.
Fearing God.
Watu wameokoka, wanaenda makanisani, lakini kitu cha ajabu, huyo huyo utakuja mkuta anasema kuna wachawi.
People are saved. They go to churches. But the wonderful thing is, that very same person, you'll meet him saying they are wizards.
Hata kama uchawi huko haukuhusu wewe mtu wa Mungu.
Even if there's any witchcraft, it doesn't concern you as a man of God.
Imeambiwa ni kwa wale wasioamini.
It's written for those who don't believe.
Sasa Mungu anashangaa anapokuona wewe unatetemekea mwanadamu,
Now God is amazed whenever he sees you trembling because of the human being.
ati ni mchawi na kuroga.
You say he's a wizard, he's bewitching you.
Kuna uchawi kweli?
Is there any witchcraft surely?
Kama ni haya majani majani ya miti ni mali ya Mungu.
If there is leaves of the trees, those are possessions of God.
Mungu aliweka miti vile, jua linapozidi unaingia chini yake unajificha kivuli.
God put the trees that way. When it is so hot, you get under it and get into the shade and hide yourself.
Unaposema kuna wachawi, haya waache wawe huko wachawi,
Whenever you say they are wizards, okay, let those wizards be there.
lakini wewe tafuta Mungu.
But you seek God.
Mwanadamu anafanya dhambi duniani.
The human being is committing sins on this earth.
Yesu alipoteswa juu ya msalaba, alisikitika sana pale msalabani.
When Jesus was persecuted on the cross, he became very sad on the cross.
Alihuzunika sana pale msalabani kwa ajili ya mateso ya mwanadamu.
He was so sorrowful up in the cross because of the persecutions of the human being.
Huyo ndio wa kumwogopa huyo aliyeteseka kwa ajili yetu.
That's the one you should be afraid of, who was persecuted for our sake.
Lakini mwanadamu duniani anafanya dhambi.
But the human being on this earth is committing sins.
Hata unaweza kuwa uko maombini unaomba.
You may be praying. You're praying.
Mmoja alikuwa yuko maombini anaomba, sauti ikamujia.
One was in prayers. He was praying. The voice came to him.
Sasa wewe unaendelea kuomba.
Now you continue praying.
Je, Mungu akakwambia nataka 100,000, hapo utafanyaje?
Now what if God tells you, I want 100,000 shillings from you? What will you do?
Alifunga maombi akasimama.
Instead of praying, he stood up.
Si kwamba anaenda kuchukua hiyo 100,000,
Not that he was going to take the 100,000 shillings.
hataendelea kwa sababu atazitoa wapi akiambiwa na Mungu?
He won't continue just because. Where will he take this money from when he's told by God?
Sasa unaweza kuogopa vitu, sasa uendelee kufanya dhambi.
Now you can fear certain things, and then you continue committing sin.
Na hii ndiyo dhambi ya mwanadamu.
And this is the sin of the human being.
Badala ya kuogopa Mungu, yeye anaogopa wanadamu.
Instead of fearing God, he fears human beings.
Wanaogopa wanadamu.
They fear human beings.
Jioni ya leo Mungu akujalie ujue kitu cha kukiogopa ni kipi.
Now this evening, may God enable you this evening that you should know what it is that you should fear.
Hiyo ndiyo kitu inaangaliwa hiyo.
That's the thing you look at.
Hiyo ndiyo kitu Mungu anaangalia.
That's the thing that God is looking at.
Lakini unaogopa watu.
But if you're fearing people, if you're told
Ukiambiwa yule anaugua ukimwi,
that one is suffering from AIDS,
hapo hutaki atakumpa mkono.
you don't want even to shake his hand.
Wasema huyu ataniambukiza huyu.
You say, this one will infect me with that disease.
Mungu ameenda wapi?
Where is God gone to?
Mbona mwanadamu anafanya dhambi?
Therefore, the human being is committing sin.
Mungu anataka umuogope yeye.
But God wants you to fear him.
Tena anasema pamoja na mali yako.
And he says, together with your possessions and your wealth.
Wa kumuogopa duniani ni Mungu.
The only one you should fear on this earth is God.
Unateseka hata tuna majina ya Kikristo.
You are persecuted. In fact, we have Christian names.
Mwingine anaitwa Jacob.
One is called Jacob.
Jacob ni mtu wa imani sana.
Jacob is a man of faith.
Utaona mtu ana jina hilo na anakimbia anasema kuna wachawi.
You'll see one with that name and runs away from wizards.
Haya, jioni ya leo na siku ya leo, chukueni imani isiyo na uoga,
Okay, this evening and this day, you take this faith without fear
ili kusudi ukaweze kukamilika mbele za Mungu.
for the purpose of being perfected before God.
Hii ni dhambi kabisa ndugu zangu.
This is an actual sin, my dear brethren.
Tena ni dhambi ya aibu.
And it's a very shameful sin. Yep.
Nikupe mfano.
Let me give you an example.
Haya, mimi niwe ni askari
Okay, maybe I'm a policeman. Yeah.
na bunduki langu.
I've got my gun.
Halafu kuna mtu pale aniambie ukinichezea wewe utaona wewe.
And then there's somebody there. Then he tells me, if you play around with me, you'll see.
Halafu naanze kurudi nyuma naogopa.
And then I start backsliding slowly.
Na bunduki yangu iko hapa.
And yet I've got my gun near me.
Sasa Bwana Yesu ni bunduki yako.
The Lord Jesus is your gun. Yep.
Mbona unaogopa wachawi?
Why are you fearing wizards?
Chukueni imani jioni ya leo.
You take faith this evening
Tumuogope Mungu peke yake.
so that may fear God only.
Tuogope Mungu peke yake.
Let us fear God only.
Tunaogopa vitu ambavyo ni fake.
We're fearing things which are fake.
Mungu ndiye kamili.
God is quite perfect.
Hebu soma Waebrania.
Read the book of Hebrews.
Mwanadamu anafanya makosa bila kujua.
The human being is committing mistakes without knowing.
Lakini naamini Mungu ametupenda, ndio anataka tusikie neno hili.
But I believe that God has loved us. That's why he wants us to hear this word.
Vitu vya kuogopa, wa kuogopewa ni Mungu peke yake.
The things you should fear, the only one to be feared is God alone.
Watu wanafanya dhambi maana hawamuogopi Mungu.
People are committing sin because they don't fear God.
Wanaogopa watu.
They're fearing people.
Asije watu wakaniona.
Lest people see me.
Umu dhambi, na kwa dhambi hiyo tafuta Mungu.
You are a sinner, and because of that sin, you better look for God.
Hebu soma msomaji.
Read, reader, please read.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews chapter 4, verse 1.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Mungu anasema ikiwa unataka kuingia katika wokovu mwema,
Now God is saying, if you want to get into some very good salvation, you want to enter, the chances are there.
unataka kuingia, nafasi ingeliko, lakini unaogopa kitu gani?
But then, what are you fearing?
Hatuokoki kwa sababu hutoki kwa shida, maana hatuogopi Mungu.
We are not saved because you don't get out of troubles, because we don't fear God.
Tunaogopa vitu, tunaogopa watu, tunaogopa masikini, tunaogopa magonjwa.
We're fearing items. We're fearing people. We're fearing poverty. We fear even diseases.
Yesu jioni ya leo anakuambia kosa lako ni hilo, na kama utakubali jioni ya leo, Mungu atakupa haja za moyo wako.
Then Jesus is telling you this evening, because that's your mistake. And if you agree today, God will give you the desires of your heart.
Kuogopa.
Fearing.
Mtu wa kuogopa duniani ni Mungu peke yake.
Want to be feared on this earth is just God only.
Wengine wanaogopa kifo.
Some are fearing death. You better fear God.
Ogopeni Mungu. Kifo Mungu anaweza akaja akakufufua.
God can resurrect you even if you die.
Lazaro alifufuliwa.
Lazarus was resurrected.
Kitu cha kuogopa ndugu zangu,
The only thing to fear, my dear brethren, yep, is God only.
ni Mungu peke yake. Hata ukianza jioni ya leo kumuogopa yeye na kumjali yeye na kumheshimu yeye, utakuta mabadiliko katika maisha yako.
Even if you start this evening fearing Him and respecting Him and honoring Him, you'll get so many changes in your life.
Utakuta mabadiliko.
You'll find so many changes.
Wa kuogopewa ni Mungu peke yake.
The only one to be feared is God only.
Usiogope mwanadamu.
Don't fear the human being.
Penda mwanadamu, heshimu mwanadamu, lakini kuogopewa ni Mungu.
Love the human being. Honor the human being. But the one to be feared is God.
Maana akikuita wakati wowote unaweza ukaenda, lakini hakuna mtu wa kukufanya uende huko bila yeye Mungu.
Because once He calls you, you can go at any time. But there's nobody who can make you go there without God.
Amen.
Amen.
Watu wana magonjwa, watu wako makanisani, tunahubiriwa, tunaombewa, lakini tuambiane kweli, ni kitu gani duniani unakiogopa?
People have diseases. People are in churches. We are preached to. We are prayed for. But let's tell each other the very truth. What is it that you're afraid of on this earth?
Hilo tu.
Just that.
Ikiwa unaogopa magonjwa, bado ungeli mbali,
If you're fearing diseases, then you're still very far.
bado uko mbali.
You're still very far.
Kuna watu wakiona mvua ndio ile inakuja,
And there are people, when they see rain coming about, rain,
anakimbia mbio zenyewe, enda ingia kwa nyumba,
he runs very fast into the house.
anasema sitaki iniguse.
He says, I don't want it to touch me.
Lakini usikomona barabarani, hata gari ndio hii, hata haogopi, hata anaishika anapita.
You can see him along the road. Even if the car comes to him, he doesn't fear it. He can catch hold of it and just pass.
Lakini akiona mvua ndio hiyo, ni mbio.
But when he sees the rain coming along, he goes very fast away.
Tumuogopeni Mungu peke yake.
Let us fear God only.
Kuna mama mmoja, kama nilikuwa karibu na yeye ndio nije Arusha,
There's one lady, if I was close to her before I came to Arusha, I think I would come with her.
nafikiri ningekuja naye. Ningekuja naye huyo mama.
I would come with that lady.
Mtu ambaye alikuwa anaugua kichaa.
One who was insane.
Hii mavi ya watu hii, watoto wanafanya haja hapo.
The dung of people. Children would relieve themselves.
Mama wa watu anachukua hayo mavi anakula.
That lady would take that dung and eat.
Na ni mke wa mtu ana watoto wawili.
And she was somebody's wife with two children.
Mzee wake amejaribu kila njia.
Her husband had tried every way.
Mganga wake wa mwisho akamwambia,
Her last physician told her, go ahead and look for rice
wewe tafuta mchele na kuku na nazi.
and the chicken and coconuts.
Vyote hivyo ni vya kulenga kula.
All those things they aim at eating.
Haya, akavichukua akaleta nyumbani.
Okay. He took them up to the house.
Lakini akasikia kule moyoni anasukuma.
But then he felt being pushed right in his heart.
Kwa nini usiite mhubiri?
Then why don't you call a preacher?
Ye mwenyewe si hajaokoka.
He wasn't saved yet.
Hata mkewe si mwongofu huyo.
Even the wife wasn't saved at all.
Akatumana ujumbe, mwambieni yule pastor aje hapa.
He sent a message. Tell that pastor to come here.
Nikaenda.
I went.
Kufika huyo mama yuko uchi vile alivyozaliwa.
When I reached there, that lady was stark naked just as she was born.
Haya, amekaa hapo.
Okay, she was seated out there.
Tunaingia hapo nje ya mlango wake.
We were just outside her door.
Nikampa mkono.
I tried to shake hands with her.
Hakuchukua haraka.
She didn't shake my hand very quickly.
Baadaye akachukua.
After that, she shook it.
Nikajua tumepatana.
Then I knew we had agreed.
Basi tukaingia ndani.
Then we went into the house.
Tukamshuhudia huyo mzee.
We testified to that old man.
Tukamuombea yule mama.
We prayed for that lady.
Alipona jameni huyo mama, hata leo ni mzima.
Oh dear, that lady was completely healed. She's quite all right even today.
Ngoja tu.
Just wait.
Siku nyingine nitamuomba ruhusa huyo mzee wake.
One other day, I'll ask for the permission of her husband.
Nikiwa na mkutano mahali amwambie uniache niende na huyu.
If I have any crusade anywhere, I'll tell him to leave me, go with her.
Wengine wanaogopa kichaa.
Some people are afraid of insanity.
Tuogopeni Mungu.
Let's fear God.
Yeye aliogopa Mungu.
She feared God.
Kichaa kikaenda.
Then the insanity left her.
Je, una shida gani?
Now, what problem do you have?
Ni kitu gani kinakusumbua ambacho wewe hata pengine pesa zako zinaishia hapo?
What is it that it is disturbing you? Which then, maybe you're finishing your money because of that thing.
Wa kuogopa dunia hii ni Mungu peke yake.
And the only one to fear on this earth is God alone.
Je, mtakata shauri jioni ya leo?
Now then, will you decide this evening?
Mungu yuko tayari kuwapa yale mnayoyataka.
God is quite ready to give you whatever you want.
Lakini shida ndio hii.
But this is the problem.
Unaogopa nani?
Whom do you fear?
Yule unayemuogopa.
That one you fear.
Ungemuogopa Mungu kwa sababu Mungu akitaka roho yako
You'd better fear God, because once he wants your soul, he'll take it away.
anaichukua. Ndugu zangu, saa nyingine mimi husikia yule anasema vile na yule anasema vile,
My brethren, sometimes I hear that one saying that, another one saying something else.
lakini ukiangalia katika hayo yote si ya kuogopa Mungu.
But if you look at all those things, they're not things that cause a fear to God.
Kuogopa Mungu si kutishika na Mungu,
Fearing God doesn't mean that you are scared of God.
ni kumjali na kumheshimu
It's to respect him and to honor him.
na kufahamu kwamba hakuna aliye mkuu duniani na mbinguni, Mungu peke yake.
And to know that there's none greater on this earth and in heaven but God only.
Haya, ukitaka kujua ilikuwa ni dhambi ufanyayo
Okay, if you want to know, there was a sin that you were committing just by fearing other things.
kule kuogopa vitu vingine. Hebu mjaribu Mungu jioni ya leo, useme sasa, mtu ambaye nitamheshimu na kumuogopa ni Mungu peke yake,
Now try God this evening. And you say now, the only one I'll honor and fear is God alone.
na nitamfuata yeye, na nitamfuata yeye, na nitamtumikia yeye, na nitakaa kwake.
And I'll follow him. And I'll follow him. And I'll serve him. And I'll sit at his place.
Mwimbishaji ameimbisha pale, akasema utulie kwa Yesu.
The singer has been singing there. He said, you settle down in Jesus.
Na ni kweli, usipotulia Yesu atakuja hapo, hakuna mtu.
And it's very true. If you are not settled, Jesus will come there and he doesn't find you.
Huyu alikuwa anaomba, yuko wapi hapa?
Where is that man who's praying around here?
Kwa sababu ya kukosa kutulia, kwa kukosa kumwogopa Mungu.
Because of lack of settling down. By lacking, fearing God.
Muogopeni Mungu jioni ya leo.
Fear God this evening.
Mungu peke yake ndiye anastahili kupewa heshima, lakini huogopi Mungu, utaona shida hazikuachi, utaona matatizo hayakuachi.
God alone is the one who deserves to be honored. But you don't fear God, you'll find problems don't leave you. You'll find that all the complications don't leave you.
Rudi uanze kumwogopa Mungu, uanze kumwogopa Mungu, ujue bila yeye siwezi kuishi.
Just start fearing God. Start fearing God. You should know that I cannot live without him.
Mungu peke yake anaweza kunifanya nikaishi,
God alone is God alone who can make me live.
lakini tunaogopa vitu vyetu.
But we're fearing our own items.
Mimi nilienda kwa mganga, akaniambia si umesema narogwa?
I went to a physician. He told me, you said you are bewitched. I said, yes.
Akaniambia atakutengeneza hirizi, hata mtu akikuroga atakufa yeye.
He said, I'll make a charm for you. So when one bewitches you, it's him who will die.
Nikamwambia nataka hivyo kwanza.
I told him that's exactly what I want.
Hakuna mtu aliyekufa kwa hirizi yangu, isipokuwa siku moja
There's nobody who died because I had a charm, except one day
nikapata ripoti kuna ndugu anakuja kuniombea.
I got a report that there was a brother coming to pray for me.
Nikachukua hiyo hirizi, siwezi, nimeugua miezi 6.
I took that charm. I wasn't able. I had been suffering for 6 months.
Nikatoka polepole, kutoka polepole, kuna manyasi nyasi hapa.
I got out very slowly, very slowly. There was some grass around there.
Nikafanya namna hii, nikaitupa,
I just swung it above my head and threw it.
sababu nisije nikarudi nyuma nikaifuata hiyo hirizi yangu tena.
The cause is, I should not backslide and follow that charm anymore.
Nikaitupa huko.
I threw it away.
Sina hata leo, nina Yesu peke yake.
I don't have even today. I have Jesus with me.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, unaogopa nini maishani mwako?
My brethren, what do you fear in your life?
Kosa liko hapo.
That's where the mistake is.
Kama huogopi Mungu, unaogopa vitu vingine, ndio sababu huoni mabadiliko.
If you don't fear God, you're fearing other items. That's why you don't see the changes.
Huoni mabadiliko maana humuogopi Mungu.
You don't see the changes. Because you don't fear God.
Wa kuogopewa peke yake ni Mungu.
The only one to be feared is just God alone.
Tukitaka kufaulu tuogope Mungu.
If you want to succeed, better fear God.
Ukitaka kufanikiwa ogopa Mungu.
If you want to prosper, fear God.
Ukitaka kupona ogopa Mungu.
If you want to be healed, fear God.
Lazaro alikufa akazikwa.
Lazarus died. He was buried.
Martha akawa amekaa nyumbani.
Martha was seated in the house.
Amekuja kufarijiwa na wandugu na wadada.
Brothers and sisters had come to console her.
Lakini moyoni alikuwa akisema hivi, kama Yesu angelikuwa hapa, ndugu yangu huyu hangelikufa.
But in her heart was saying, had Jesus been here, my brother would not have died.
Anasema hivyo kwa nini?
Why was she saying that?
Anamhesabu huyu ni mtu wa kufaa, ni mtu wa kuokoa,
She was esteeming this one as one was so useful, one who can save.
ni mwenye nguvu, ana mamlaka juu ya kifo.
He's a strong one, has authority over the death.
Alipokuwa yuko katika nia hiyo, kidogo akaambiwa Yesu ndiye yule anakuja.
When she had that mind with her, after a little while, she was told, Jesus, there's Jesus coming along.
Alitoka mbio kwa nyumba kumulaki Bwana Yesu.
She went out very fast from the house, went to receive the Lord Jesus, because she feared him.
Anamuogopa yeye, anajua huyu ana uwezo, anajua huyu ana mamlaka.
She knew this one has a power and knew this one has authority.
Akafika kwake, akazungumza neno hilo hilo, akamwambia kama ungelikuweko wewe, ndugu yangu hangelikufa, lakini naamini hata sasa ukiomba atafufuka.
She went to him and said the very same thing and told him, had you been here, my brother would not have died. But I believe even now, once you pray, he'll resurrect.
Yesu akamwambia mimi ndiye ufufuo, na Lazaro alifufuka.
Jesus says, I am the resurrection, and Lazarus was resurrected.
Maana kuna mtu hapa alikuwa anamuogopa Mungu.
Because there's one here who was fearing God.
Sasa unadai, unaomba, hutaki umasikini, hutaki shida, lakini unamuogopa nani duniani?
Now you're demanding, you're praying, you don't want poverty, you don't want troubles. But then whom do you fear on this earth?
Yule ambaye unamtambua huyo anaweza yote.
That one you recognize that with this one can do all things.
Kama unaye, kama ulikuwa hunaye, chukua jioni ya leo umwambie Mungu nisamehe, nimeishi duniani lakini sikuogopi wewe, naogopa vitu vingine visivyo na uhai wake, visivyo na nguvu zake.
If you have him. If you didn't have him, you take one this evening and tell God, forgive me. I've lived on this earth, but I didn't fear you. I fear some other items. We don't have any lives at all. We don't have any strength at all.
Kata shauri jioni ya leo, umwambie Mungu, niko hivyo nilivyo, hivyo ndivyo nilivyo.
You better decide this evening and tell God, that's how I am. That is exactly how I am.
Umwambie Mungu sasa niokoe.
Just tell God, save me now.
Unapoogopa watu, mtu hana uzima wako,
Once you fear people, a man doesn't have your life.
mtu hana uzima wako.
Nobody has your life.
Kila mtu ana uzima wake amepewa na Mungu.
Everybody has got it. Everybody has got his own life given to him by God.
Mtu wa kuogopa, ndugu zangu, mtu wa kuogopa hata ukalale vizuri, maana wengine hawalali vizuri.
The only one to fear, my brethren. The only one to fear. So that we sleep very well. Because some don't sleep well.
Huo usingizini anamenyana na watu
And they're wrestling people right in their sleep.
na anapigana na watu, anatupa mateki huko na kufukuza.
And they're fighting with people. He starts kicking here and there.
Ni nini?
What's wrong?
Mtu alikuwa anachezea hapa, na akiamuka huyo mtu amuone, huyo ni shetani huyo.
Somebody was playing around with me. And when he wakes up, that man is not there. That's the devil.
Chukua uwezo jioni ya leo kutoka kwa Mungu.
You take the power this evening from God.
Chukueni uwezo, chukueni mamlaka.
You take the power. You take the authority.
Ukilala, mimi nikalala nalala usingizi mtamu kama mtoto mdogo, kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Yesu.
If you sleep, I always have very nice sleep indeed, like an infant, because of Jesus. Because of Jesus.
Je, ndugu zangu, mlikuwa mnaogopa nini?
Now then, my dear brethren, what were you afraid of?
Hebu tusomee tena hapo.
Read again, the very same place.
Ninayo machache ya kuambia, ndio hayo.
I have very few things to tell you. Those are the ones.
Uoga,
Fear. Yep.
Ikiwa na mheshimu Mungu,
If you honor God,
uoga utaondoka.
the fear will go away from you.
Uogope Mungu. Soma hapo tena.
Then may fear God. Go ahead and read that very same place.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
And people are prayed for every day.
Watu wanaombewa kila siku. Kila siku ni maombi.
Every day you have prayers.
Na ni sawa kabisa tuombe.
And it's quite all right for us to pray.
Hata Yesu mwenyewe ameturuhusu.
In fact, Jesus himself has allowed us.
Ombeni lolote mtakalo.
He said you can ask for anything you want.
Lakini haya yako ni maombi au ni uoga?
But then these things of yours, are they prayers or is it fear?
Maana kuna maombi ya uoga.
Because they are prayers of cowardice.
Ile kujua naenda kulala ndio naenda kuomba sasa.
You know that if I'm going to sleep, then I'm going to pray now.
Mungu nitangulie, nikienda kulala uwe pamoja nami, maana yule adui ni shetani yuko duniani.
Oh God, precede in me, so that when I sleep, be together with me. God, the enemy, the devil is on the earth.
Wengine huchukua Biblia hii akaiweka chini ya pilo, analala, anasema shetani asije.
Some take the Bible and put it under his pillow. Then he sleeps. He said the devil should not come here. What?
Bila matendo atakuja hapo hapo, na Biblia iko hapo.
Without actions, he will come right there. And the Bible is there.
Tumuogope Mungu jioni ya leo.
Let us fear God this evening.
Mungu ana kitu anataka kufanya.
God has something to do here.
Soma kitabu cha Luka.
Read the book of Luke.
Niko katika neno hili.
I'm in this very same word.
Kuogopa watu badala ya kuogopa Mungu.
Fearing people instead of fearing God.
Kuogopa masikini.
Fearing poverty.
Ogopa Mungu, maana Mungu ataleta mali hapa.
Fear God. Because God will bring in the wealth.
Luka 23.
Book of Luke chapter 23.
Kitabu cha Luka 23
Book of Luke chapter 23
39 mpaka 43.
verse 39 all the way to 43.
Tuko katika neno kuogopa Mungu.
When this word fearing God, what is fearing God?
Neno kuogopa Mungu. Naomba Mungu akujalie ulichukue neno hili, utaona mabadiliko mazuri sana.
I'm praying to God to enable you that you take this word, you'll find some very nice changes indeed.
Utaona mabadiliko mazuri sana.
You'll see very nice changes indeed.
Hebu tusomee Luka 23
Read for us, please. Book of Luke chapter 23,
39 mpaka 43.
verse 39 up to 43.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nao hu katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tunayostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Unaweza ukaingia kwa Yesu jioni ya leo.
So you can go into Jesus this evening.
Hao ni wahalifu wawili, mmoja mkono huu na mmoja mkono huu, na Bwana Yesu katikati.
Those are criminals. Two of them. One on this hand and this one on this other side, with the Lord Jesus in the middle.
Waizi hao, wahalifu hao.
The thieves, criminals.
Haya, mmoja akaanza, si wewe ni mwana wa Mungu?
Okay. One started. But you are the Son of God? Yes.
Jiokoe, utuokoe na sisi.
Save yourself and save us too.
Angalia yule mhalifu jameni, anamjibu mwenzake, wewe huogopi hata Mungu?
Now look at that criminal, my dear. Was answering his colleague, saying, don't you fear even God?
Huyu ni mwizi, lakini anajua kuna Mungu.
This man was a thief, but he knew there was God.
Ni mchafu kabisa, lakini anajua kuna Mungu.
He's very dirty indeed, but he knows there's God.
Mwisho wa hayo yote akamwambia Bwana, utakapoingia katika ufalme wako unikumbuke mimi nami.
Finally, he said, Lord, whenever you go into your kingdom, just remember me also.
Yesu akamwambia, ni leo hivi utaingia.
Jesus told him, it's today, you will enter.
Je, unataka kuingia leo?
Now, do you want to enter today?
Kuogopa Mungu.
Fearing God.
Neno tu kuogopa Mungu.
The word is fearing God.
Hata usisikie watu wanamtolea Mungu, huwa kumetangulia neno kuogopa Mungu kwanza.
Don't hear people giving out to God. What has preceded this word, fearing God, first?
Lakini unaogopa shida zako.
But you fear your troubles.
Unasema sasa nitatoa siko wapi?
You say, I'll give out, then where is it?
Humuogopi Mungu.
No, you don't fear God.
Mungu alimtuma mwanao wa pekee.
God sent down his own begotten Son.
Wewe nao hukosi cha pekee.
You don't miss a special thing.
Hili ndilo neno tutaliombea jioni ya leo.
This is the thing we shall pray over this evening.
Kwanza tutaomba tumwambie Mungu utusamehe kwa sababu mimi ni mtu sikuogopi wewe Mungu, naogopa vitu vya hapa duniani.
First of all, we shall pray. We tell God, forgive us because I'm a man who doesn't fear you, God. I fear other items of this earth.
Amen.
Amen.
Mwingine akiona mbwa mweusi, hiyo safari alikuwa anaenda anarudi, anasema nimekutana mbwa mweusi, ni shetani huyo na mchawi pamoja.
Some, when they see a black dog, he will break the journey he was going to. He says, I met a black dog, that's a devil and is a wizard at the same time.
Endelea na safari yako, hakuna shida.
Go on with your journey. There's no trouble, no problem at all.
Amen.
Amen.
Je, mnakubaliana na hayo?
Are you accepting those things then?
Sasa wale wanaotaka kumpokea Bwana Yesu, ili roho ya uoga iende, waje mbele,
Now then, all those who want to receive the Lord Jesus, for the spirit of fear to go away, let them come forward here.
waje mbele, Mungu apate kukuokoa.
Let them come forward here, that God may be able to save you.
Maana mwanadamu anaishi maisha ya utumwa, ni kama Yesu hajaja.
Because a human being is living a life of bondage. It is like Jesus hasn't come, and he came.
Na alikuja juu ya msalaba akasema yamekwisha.
On that cross, he said, it is finished.
Ni yapi hayo yanayokusumbua?
Which are these things which are disturbing you?
Ni yapi yale ambayo yanakutatiza?
Which are these things causing confusion into you?
Na Yesu anasema yamekwisha.
And Jesus says, they are finished.
Watu wa Mungu kama nyinyi, kunaweza kuwa wengine wana kesi wameshtakiwa,
You such people of God. Because others, maybe they are accused, they have cases in the court.
si kutaka kwako.
It's none of your will.
Hata mwenye kukushitaki naye si kama anataka.
That one who accused you doesn't want it either.
Adui wetu ni shetani, na tunaweza tukamwacha jioni ya leo na mkawa watu wa Mungu kamili.
Our enemy is the devil. And we can do away with him this evening and become very perfect people of God.
Mungu anataka kufanya hivyo.
God wants to do exactly that.
Roho ya kuogopa Mungu.
That spirit of fearing God.
Roho ya kuogopa Mungu hakuna.
The spirit that fears God is not there.
Watu wanafanya maovu.
People are committing evil things.
Watu wanafanya maovu.
People are committing evil things.
Mungu anataka afanye kitu maishani mwetu.
Now God wants to do something in our lives.
Mungu anataka kufanya kitu.
God wants to do something.
Lakini unamuogopa nani?
But whom do you fear?
Wengine akiona muujiza wa Mungu haamini kwamba ni Mungu.
When some see the miracle of God, he doesn't believe that that is God.
Anasema hiki ni kufunga macho.
He said this is just closing the eyes.
Lakini yale mabaya ndio anayakimbilia.
But the evil things is running towards them.
Ndugu zangu, hiyo roho ni mbaya na si rahisi kuijua, na ndio inatatiza watu wa Mungu popote walipo.
My brethren, the spirit is bad. It's not easy to know it. That is the one that confuses the people of God, wherever they are.
Lakini ukikubali, hata tukienda kuomba jioni ya leo, mimi nitaomba ombi.
But if you agree, so when we go to pray this evening, I shall make a prayer.
Wewe ambaye hujaokoka au umeokoka lakini una matatizo haya ambayo Roho wa Mungu amezungumza,
You who is not yet saved, or maybe you are saved, but you have such complications that the Spirit of God has said, let's be together in your soul.
tuwe pamoja huko rohoni. Nikisema Bwana naja kwako, wewe nao unasema Bwana naja kwako.
If I say, Lord, I'm coming to you, you also say, come, Lord, I'm coming to you.
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Ni mtu mimi nilikuwa sikuogopi wewe Mungu.
I'm a man who's not fearing you as God.
Nilikuwa naogopa vitu vingine.
I was fearing other items.
Ndugu zangu, hamuoni ni aibu?
My brethren, don't you see it shameful?
Uko kanisani na unakula tumbaku.
You are in the church and you're eating snuff.
Hai.
What?
Nani huyo analeta tumbaku hapa?
Who is that bringing the snuff here?
Maana hamuogopi Mungu.
Because he doesn't fear God.
Muogope Mungu.
You don't fear God.
Wewe hata kama umekunywa pombe na unaenda nyumbani, ukiona polisi ndiye yule, unajifanya kwa mzuri, hata unaenda tu pole pole.
Even if you are drunk and you're going back home, if you see a policeman there, you pretend to be so nice and good. You're walking slowly.
Eh?
Yep.
Yumeokoka yeye.
I thought this man is saved.
Sasa shetani naye ana hayo naye.
Now the devil has those things also.
Wewe unaenda kanisani, matatizo yako hapa.
You go to church, the complications are there.
Musa alikataa kabisa.
Moses refused completely.
Musa alikataa.
Moses refused.
Farao alimwambia nitakupa kiwanja cha kanisa ujenge hapa.
Pharaoh told him, I'll give you a plot to build your church here.
Akakataa.
He refused it.
Akasema hatuna haja.
He said, we don't have to have that.
Sisi tutaenda mwendo wa siku 3
We shall travel for 3 days and go and sing for God out there and offer things to God there.
tukamwimbie Mungu huko na tumtolee Mungu huko. Watu wa kuogopa Mungu.
People who fear God, the word is fearing God.
Neno ni kuogopa Mungu tu. Hata hivyo unasumbuka, si kitu kingine.
You are suffering, but there's nothing else that's causing that.
Sasa hata yule jirani akiniona naenda kuombewa,
So when that neighbor sees me being prayed for, is it God or the neighbor?
ni Mungu au ni jirani? Sisi tunazungumza habari ya Mungu.
We're talking about God here.
Hata yule jirani naye anataka kuokoka.
Even that neighbor wants to be saved.
Hata ukichelewa na anakuja mbele saa hii.
If you delay, he'll come forward at this very same time.
Tumuogope nani?
Whom do we fear?
Mungu peke yake.
God alone.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's not bow our head.
Baba wa mbinguni, nakushukuru
I thank you, Heavenly Father,
maana wewe umwema kwangu.
because you're good to me.
Unisamehe.
Forgive me.
Nilikuwa sikuogopi wewe.
I wasn't fearing you.
Nilikuwa sikuogopi wewe,
Nilikuwa naogopa shida zangu.
I was fearing my problems.
nilikuwa naogopa shida zangu.
Nimekata shauri jioni ya leo.
I've decided this evening,
Nimekata shauri jioni ya leo,
Unisamehe
forgive me
unisamehe na
na uniokoe
and save me
uniokoe
na unijalie
and enable me
na unijalie
moyo
the heart
moyo
wa kufuata,
of following,
wa kufuata,
moyo wa kukuogopa wewe.
moyo wa kukuogopa wewe.
the heart that fears you,
Nikuogope wewe Mungu.
that I may fear you, God.
Nikuogope wewe Mungu,
Nilikuwa sikuogopi wewe Mungu.
nilikuwa sikuogopi wewe Mungu.
I wasn't fearing you, God.
Umwambie Mungu nisamehe.
Tell God, forgive me.
Hakuna maisha mazuri kama mtu kuokolewa.
There isn't any nice life like one being saved.
Sante Mungu Baba.
Thank you, God the Father.
Sante Mungu Baba.
Thank you, God the Father.
Najua umesikia.
Najua umesikia,
I know you have heard.
Najua umetenda.
najua umetenda.
I know you have done it.
Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu
In the name of Jesus,
Mwokozi wetu.
our Savior.
Mwokozi,
Tufunge macho hivyo.
Let's close our eyes as we are.
Ninaombi, nitaomba kama vile umekubali.
I have a prayer that I'll make, just if you have agreed.
Sasa lile ombi takaloomba, kesho tutakuwa hapa.
Now that prayer I'll make, we shall be here tomorrow.
Ndio utaombewa mafundisho na maombi.
Then we'll be prayed for, the teachings and the prayers.
Mafundisho na maombi.
Teachings and prayers.
Vile umekubali jioni ya leo, naenda kuomba ombi hapa.
Now that you have agreed this evening, I'm going to make a prayer here for the Lord to save us,
Bwana atuokoe. Tumuogope Mungu peke yake.
that we may fear God only.
Bwana atuokoe, tumuogope Mungu peke yake.
That the Lord may save us, that we may fear God alone.
Hivyo tumefunga macho.
Now that we close our eyes, I'm going to pray.
Mimi naenda kuomba juu yenu. Naenda kuomba hivi sasa.
I'm going to pray right now for God to save you.
Mungu akuokoe. Mungu akuokoe.
For God to save you.
Mungu alete msamaha.
That God may bring this forgiveness.
Baba Mungu, nakushukuru, tazama watu wako wamesimama mbele yako.
Kwa lile neno ambalo umewapa watu wako Bwana, wamefahamu ni kweli, wamejua ndivyo ilivyo. Baba, sasa ninakuomba kutoka kichwa cha yule ndugu mpaka miguu, udhaifu ambao uko katika mili yao, ewe demoni wa magonjwa, pepo wa magonjwa, toka! Demon, pepo wa magonjwa, toka, toka! Umetia udhaifu mahala pale, kifua chake yenye pepo wa presha, toka demon, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wafungue, Baba wafungue, Baba wafungue, Baba waache huru, wakuogope wewe peke yako Baba. Wafungue, wape uwezo, wape nguvu, watakaposikia lile neno ambalo unazungumza nao likawe msaada maishani mwao, ikawe msaada maishani mwao watakapolisikia Bwana. Hata kesho Baba, ninaamini umeshusha msamaha, umetia roho sasa kwa watu wako wakuogope wewe, wakujali wewe, wakuhofu wewe. Baba, ninashukuru tayari Bwana umeanza kazi, umetia hiyo roho ya kuogopa wewe, hiyo roho ya kujali wewe. Ninaamini tayari umefanya Bwana. Asante maana umetenda, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Asante.
Sasa nimeomba, kesho tuko hapa, usikize, utafaidika.
Now then, I've prayed. Tomorrow, we shall be here. You listen.
Mkutano wote ukiisha,
At the end of this crusade, you'll have had so many benefits.
utakuta kuna mabadiliko mengi katika maisha yako.
You'll find so many changes in your lives.
Si mimi tu nasema, wewe mwenyewe utayaona ukiamini.
It's not me who is saying it. You'll see these things if you believe.
Haya, kama sisi sote tuko hapa, sijaletewa ripoti kwamba mimi nimepigwa kofi hapa.
Okay, as we are, all of us see, I've not had any report that somebody has slapped me here.
Maana Yesu mwenyewe anatawala hapa.
Because Jesus himself is ruling this place.
Si maisha kama haya ndiyo mazuri?
Then such a life is very nice, isn't it?
Watano wenyewe tu wakikaa pamoja wanapigana.
If five people stay together, they'll start fighting.
Na sisi leo tuko hapa tu wengi, tena pamoja na magari yenu, na watu wametulia.
But today we're here, very many of us, together with your motor vehicles out there, and people are very settled.
Huyu ndiye Yesu mwana wa Mungu.
This is Jesus, the Son of God.
Sasa kesho tuko hapa, kesho tuko hapa, kuna semina ya wahubiri.
Now tomorrow we shall be here. We shall be here again tomorrow. We have the seminar for the preachers.
Ngoja tusingi zitakuwa nyingi wakati mwingine.
Just wait, there's so many other things.
Tutafanyia kila mtu semina
We shall make a seminar for each one of us.
kabisa.
Indeed.
Kuna dada wahubiri, nikiamua kesho tuwe nao tutakuwa nao wadada wa wahubiri, maana wao ni wahubiri.
The preachers, preachers' wives, if I decide to have them tomorrow, we shall be with them. Preachers' wives. Because they're preachers.
Amen.
Amen.
Lakini vile tumeomba kumwogopa Mungu, unasikia kumtolea Mungu, mtolee.
But now that we have prayed, fearing God, if you feel like giving out to God, go ahead and offer anything you want.
Kaa kama vile Mungu anataka, na mtaona Mungu akiwajibu maombi yenu.
Stay in the manner God wants you to be. I will see God answering your prayers.
Amen.
Amen.
Tukiwa na furaha namna hiyo, Mungu ana mengi mazuri atayafanya.
While we have such joy, God has so many good things to do to us.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu ya jioni ya leo, lakini neno ni moja tu, kumuogopa Mungu.
We will close our worship service this evening, but there's only one thing: fearing God.
Neno kuogopa, wacha kuogopa watu, wacha kuogopa shida, tuogope Mungu peke yake.
The word of fearing God. Stop fearing people. Don't fear the troubles either. Just fear God alone.
Shida ulio nayo si kitu, si kitu.
Whatever problem you have is nothing. It's nothing.
Mungu anataka tumuogope yeye.
God wants us to fear him.
Kivipi?
How?
Ukajificha ndio kuogopa Mungu?
Do you mean hiding yourself is fearing God?
Ukijua hili nalolifanya si la Mungu, liache,
If you know whatever I'm doing is not of God, leave it.
na utamuona Mungu.
And you will see God.
Amen.
Amen.
Mutamuona Mungu.
You will see God.
Kesho ambia wenzako mje hapa.
You tell your neighbors tomorrow to come here.
Watu wa kuogopa Mungu utamfanyaje?
People who fear God, what will you do to him?
Wakati wote yuko sawa yeye, maana hajilindi, analindwa na Mungu.
He'll be all right at any time. He doesn't protect himself, he's protected by God.
Lakini chuki, vita, hawa watu hawamuogopi Mungu wao.
But hatred, fights, these people don't fear God.
Ndoa nyingi zimevunjika, maana hawaogopi Mungu.
So many marriages are broken because they don't fear God.
Hizo ndoa zitapona hizo.
Those marriages will be healed now.
Amen.
Amen.
Sijui niwashuhudie, nilifunga harusi ya huyu huko Mombasa,
I don't want to testify to you. I was solemnizing a wedding of this man here in Mombasa. We closed it. We united it.
nikafundisha,
We taught. Yeah.
Nikaambia harusi nyingi, ndoa nyingi zimevunjika.
I said so many marriages are broken.
Nikasema tutaziombea leo, si huyu peke yake.
I said we shall pray for these weddings today. Not only this man, we shall pray for those broken marriages, that people may get good things.
Tutaombea hizo ndoa zilizovunjika, watu wapate mema.
Haya, nikaomba.
Okay, I prayed.
Kamaliza.
I finished.
Tukatoka hapo.
We left the place.
Naenda nyumbani kwangu.
Going to my house.
Kidogo wageni wanaingia.
After a little while, so many people came to me.
Hodi hapa.
Come, welcome here.
Karibuni, karibuni.
Knocking it. Welcome.
Hatutakaa.
We shan't sit.
Tumeleta mzigo hapa.
We brought just a burden here.
Mzigo ni gari ya huyu mama atakuwa akienda nayo sokoni.
Okay, that was a car for this lady to go with it to the market. What?
Nikasema hivi.
That's what I said.
Inaonekana tumeifunga yetu nayo, maana ukifunga ndoa unapewa zawadi.
It looks like ours is solemnized because once you get solemn in a wedding, you are giving a gift.
Mnaona hayo maneno hayo?
You see those things?
Haya maneno si Emmanuel. Ni ya Yesu mwana wa Mungu.
These things are not of Emmanuel. They are of Jesus, Son of God.
Haya.
Okay.
Tutafunga macho.
We'll close our eyes.
Tufungie mkutano.
The worship service will be closed for us.
Alafu tuendelee kucheza kidogo.
Then we'll continue dancing a little bit.
Ngaa robo tu hapo.
Just about a quarter of an hour, also maybe half of us here.
Au nusu hapo. Utasikia wa kuogopa ni Mungu peke yake.
You'll feel the only one to fear is God alone.
Haya, tuinamishe vichwa.
Okay, let's bow our heads.
Luka ufunge ibada.
Pastor Luka, please close the service for us with prayer.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi uliyeinua mtumishi wako hata jioni ya leo, kwa sababu uliona maisha yetu Bwana. Tumejawa na woga Baba, hatuna hofu juu yako ee Mungu, ndiposa ukamtumia mtumishi wako Baba, na umetuombea ee Mungu kwako, nami nina hakika unamsikia, na kwa sababu unamsikia Bwana, nina imani tayari umetupa uwezo tangu leo ya kukuogopa wewe Mungu na sio shida zetu Mwokozi. Baba, ni asante kwa huo ujumbe. Angalia Mwokozi, ibada hii tuliifungua mikononi mwako hivi sasa Bwana, ninairejesha mikononi mwako watu wako Mwokozi, uwafumue kwa amani, safari zao Baba zikawe za amani, usalama na utulivu kokote waendako, wakaone mkono wako Baba. Ni asante, ninaamini umesikia, ninaamini umetenda, tena umetimiza. Ninaomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Asante Bwana Yesu.
Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, anaweza ni Yesu Bwana. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, anaweza ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu we? Songea, songea dada, tumchezee Mungu mwenye uwezo. Makofi kwa Mungu. Cheza, cheza, cheza. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, anaweza ni Yesu. Oh, wa milele wa milele, aokoa ni Yesu. Wa milele. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa baraka, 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 oh, anaweza, Oh, anaweza. Oh, anaponya. Yeye aokoa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu? Cheza, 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 cheza. Inua, inua, inua Yesu, inua. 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 Weka shangwe na vigelegele kwa Mungu. Vigelegele na shangwe. Mkono yako juu. Mpakie Mungu tukufu. Shangwe na vigelegele. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Oh, wa milele, wa milele, anaweza ni Yesu. Baba anayeponya ni Yesu, ni Yesu wa milele. Oh, anayebariki wa milele ni Yesu. Oh, wa baraka, oh, wa baraka, oh, wa baraka, Yesu wa baraka, anayeokoa, Yesu wa baraka, oh, wa baraka, Yesu wa baraka. Haya, kila mtu kucheza, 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 kucheza. Haleluya. Cheza, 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 cheza. Inua, inua, inua Yesu, inua. Inua, inua, inua Yesu, inua. Inua, inua, inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele? Vigelegele na shangwe. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi. Oh, tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana. Oh, tunasherekea baraka zake Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Oh, ushindi wa Bwana. Oh, tunasherekea baraka zake Baba, jina la Yesu ni ngome imara. Oh, ushindi wa Bwana. Oh, tunasherekea baraka zake Yawe, jina la Yesu ni ngome imara. Ushindi wa Bwana.